Lakini kwa sasa, kwa heshima na taadhima, mtazamaji, niruhusu nikupeleke moja kwa moja hadi kule Mombasa ambapo mtangazaji mwenza Fahima Ramadhan yuko ange kabisa. Fahima, sijui leo Ijumaa kule Mombasa umetuandalia nini dada?
Naam, siku ya leo kwa tunazungumzia sanaa ya ushairi ambapo hii leo ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya ushairi duniani.
Kwa hiyo una washairi hapo wataghani mashairi, sio? Nataka kuwasikia. Wajua mimi napenda sana masuala ya mashairi.
Naam. Naam, ninaye mshairi mahiri tu ambaye tayari amejaajaa hapa KBC ukanda wa Pwani kuweza kutughania mashairi maridadi kabisa, na bila shaka mimi mwenyewe nina matumaini kwamba nitaweza kufurahia mashairi yake.
Basi na mimi nasema Fahima, usukani wako, na sisi twataka kusikia hayo mashairi.
Nami nakwambia niko tayari kuanza, usukani ni wangu hata kama sijajifunza.
Mashallah.
Naam, shukran sana Rashid Mamkondo kutoka Nairobi.
Mashallah.
Asante daktari.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ulipo, na natumai kwamba Ijumaa yako inakuendea vyema. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 21 mwezi Machi mwaka wa 2025, ulimwengu mzima unaadhimisha sikukuu ya ushairi ulimwenguni. Na kama kawaida katika Kuzacha awamu ya Mambo Bayana tunakuletea wageni mbalimbali ambapo naweza kujifunza mawili matatu katika vitu ambavyo vinatokea katika jamii yetu. Na hii leo nimebahatika kuwa naye malenga mahiri ambaye sio mwingine bali ni Hamadi Mwagarashi. Kama jina linavyotuambia mtazamaji, bila shaka tutaweza kunukia marashi mazuri ya ushairi wake siku ya leo. Na moja kwa moja niweze kuambia kwamba unatupata moja kwa moja kupitia runinga yako ya KBC Channel 1, vile vile unatupata kupitia ukurasa wako wa YouTube at KBC Channel 1. Mimi nafahamika kama Fahima Ramadhan, usibanduke ulipo mtazamaji. Karibu sana Hamadi Mwagarashi KBC, na tunatarajia kusikia mashairi mazuri kabisa, mashairi pambe kabisa kutoka kwako. Na labda kabla hujaanza kujitambulisha rasmi, utudokezee tu ama tubwagie vibwagizo viwili tuchangamshe kidogo, na laini mbili, beti mbili kabla tuanze. Karibu sana.
Kidogo na changamsha japo zangu beti mbili, nataka kufurahisha mujisikie kamili. KBC nishafika mambo bayana kabisa, leo nipo na Fahima kuzacha mambo bayana. Majina yangu kamili Hamadi wa Mwagarashi, Garashi ni la asili, Hamadi ndo akilishi. Na hapa nimewasili ni Kwale ndiko naishi, leo nipo na Fahima mambo bayana kuzacha. Fahima uzuri wako wallahi umeumbika, moyo unafurahi nikiona unacheka. Wallahi uzuri wako Mola kakupa baraka, leo ni mambo bayana ndani ya KBC. Majina yangu kamili kama nilivyotangulia, mimi ni Hamadi Hamisi Mwagarashi, ama Malenga Hamadi Mwagarashi kutokea Kwale, gatuzi la Kwale, lakini pia mji wa Kwale nilikozaliwa, nilikosoma, ambako niko, ambako nafanya kazi na shughuli zangu za kila siku. Dada Fahima,
Naam, shukran sana. Una sauti tamu kabisa.
asante, asante, shukrani.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Na nikuulize tu moja kwa moja, labda hiki kipaji cha kughani mashairi, je, ni kitu ambacho ulizaliwa nacho ama kweli hivi sasa ni mahali ambapo umepajaza bashasha, umebadilisha mood kabisa? Ni kitu ambacho umezaliwa nacho ama ni kitu ambacho uliweza kujifunza kadri unavyokuwa?
Naam, alhamdulillah, ni tume shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu ni tunu kubwa kwangu. Nikisema ni tunu, namaanisha kipaji hiki ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenikabidhi.
Kujifunza ni kawaida, hata kwa talanta inahitaji mazoezi ili uwe imara zaidi. Lakini mimi ni kitu ambacho kipo nyumbani, nimezaliwa nacho, nimeinukia nacho kutoka nipo mdogo mpaka sasa hivi naendelea nacho. Naam.
Na ni kitu ambacho umesema kwamba umeweza kujifunza ukiwa mdogo. Je, pale nyumbani kuna mtu ambaye labda amewarithisha sanaa ile, ama ni kitu ambacho tu umeona umependa kutoka kwa watu wengine kadri unavyokuwa?
Najivunia sana kusema ya kwamba sanaa hii ya ushairi ipo nyumbani kwa kiasi kikubwa zaidi. Nimetaja mwanzoni nikasema kwamba ni talanta ambayo nimeinukia nayo nikiwa mdogo, lakini wakati nainuka yalikuwepo mashairi nyumbani. Mzazi wangu, baba yangu mzazi, Mzee Hamisi Hamadi Mwagarashi amekuwa mshairi wa miaka mingi sana, na yeye ndiye ambaye alhamdulillah aliweza kunisaidia kunishika mkono kuinuka pale chini mpaka sasa hivi kufika hapa. Kwa hivyo ni kipaji ambacho nyumbani kipo, ni kipaji ambacho kimeenea kwa ndugu, jamaa na marafiki, familia ndani nyumbani pale. Mzazi wangu ni kiongozi na anawafunza wengi kufuata njia hii. Naam.
Naam. Bado nasikia bashasha sana kwa kuweza kunitungia shairi hilo, na sikuwa natarajia kwanza kwamba utatunga shairi.
Naam, naam, mashallah.
Je, ni kitu ambacho ulitunga jana usiku kwa sababu unafahamu kwamba alikuwa hujaniona, na ama umetunga hapa sasa hivi umekaa hapa, na ni kitu gani kinakupatia hiyo ari ama kinakupatia huo motisha ama uwezo ama kipaji kikubwa hicho cha kutunga beti hizo?
Hili sijatunga jana, nikuambie Fahima, ni mara moja tu sana mimi shairi kusema, yani vinakupeana mimi wala sitokwama, nimetunga papa hapa nadhani wanisikia. Ni fani ambayo nimeizoea, nimekuwa nayo, nimeisoma, nimeifuatilia shuleni, nimeitilia mkazo katika kuielewa.
Naam.
Kwa hivyo nimefikia hatua ya kwamba nikitaka kutunga kitu kinakuja chenyewe, haina haja nitafute karatasi, nitafute kalamu, hapana. Yaani mimi nikifika kwenye sherehe ama nikifika mahala kama hapa, maneno humwagika yenyewe polepole, tena kwa vina, kwa mizani na kadhalika.
Naam.
Alhamdulillah.
Naam.
Naam.
Hongera sana, una kipaji kikubwa sana.
Asante. Asante.
Na labda hiyo vile unavyotunga mashairi, je, unaona katika kuwasilisha ujumbe, na nafahamu kwamba ushairi unawasilisha ujumbe fulani, kuna tofauti ya kuwasilisha ujumbe kwa ushairi na kuwasilisha tu na maneno ya kawaida. Je, unaona hizi zinapokewa kivipi katika ushairi na maneno ya kawaida?
Tofauti ni kubwa mno. Tofauti ni kubwa mno. Tena katika kuwasilisha ujumbe kwa shairi kuna tofauti kubwa ya ziada.
Naam.
Ni rahisi sana mtu kunielewa nikiwasilisha ujumbe kwa ushairi, kwa sababu kwanza ushairi ni burudani.
Naam.
Shairi ni burudani. Na katika ulimwengu wa sasa hivi ambao tuko ni ulimwengu wa mziki, mfano nitumie lugha hiyo.
Naam.
Watu wengi sana wamezama katika mziki, na shairi likiimbwa kama linavyoimba tunaita kughani, linakuwa ni lenye kuleta mshiko fulani, linaleta ladha fulani katika hisia, katika hisia na kila tofauti ya masala kama hayo.
Katika hisia ya mtu.
Kwa hivyo inaleta hamu ya msikilizaji kutaka kusikia zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo hali hii ya msikilizaji kutaka kupata ladha zaidi ndipo inatupa fursa ya shairi kuweza kutoa elimu kwa urahisi na kusikika, tofauti na speech za kawaida. Speech ya lisaa lizima huyu mtu yuwalala kama haelewi.
Naam.
Mfano ni speech ya kizungu na hajakizoea, anaboeka, analala, anasinzia, amemaliza chupa ya kwanza ya maji, ya pili, lakini ni shairi.
Tunasema anaboeka kabisa. Lakini ukichangamsha na shairi.
Ni shairi, unapiga moja, unapiga mbili, unatoka kidogo kwenye mada, unaingia, unamsifu Fahima kidogo, Fahima akicheka halali tena, ana hamu ya kukusikiza, unampitishia ujumbe, anapata elimu.
Naam.
Kwa hivyo ni tofauti kubwa sana sana.
Naam.
Naam.
Na tukizingatia kwamba wewe umezaliwa na sauti nzuri, Mungu kakupa sauti nzuri, mbali na kujifunza, mbali na kwamba mzazi wako amekuweka katika njia hiyo ya kufanya ushairi. Je, sanaa hii inakupatia kipato chochote katika kujikimu hali zako za kimaisha?
Sanaa ni ajira. Sanaa ni ajira, na ajira yoyote lazima ni yenye kuleta kipato.
Naam.
Haiwi ajira ila kwa sababu inaleta kipato.
Naam.
Kwa hivyo binafsi sanaa hii ya ushairi inanipa kipato, inanisaidia riziki, za kawaida kujikimu.
Naam.
Sijafika pale juu mbali kusema napokea mamilioni, lakini riziki ya kujikimu si riziki ya mamilioni, ni riziki ambayo inaniwezesha kula leo, niamke nile kesho. Kwa hivyo ushairi unanipatia kipato, unanipatia riziki, na ni kazi kama kazi zingine zinavyokuwa. Leo umepata, kesho umekosa. Wewe ni dereva wa matatu, leo umebeba watu 200, kesho unabeba watu 10, na msimu wake.
Ina msimu wake kama wanavyosema, wakati wa furaha.
Kwa hivyo leo unapigiwa simu unaitwa harusini, lakini kesho si kwamba watu wataoana kila siku, kesho watu hawatoana.
Naam.
Leo unapigiwa simu unaambiwa labda kuna birthday utunge, wamezaliwa kila siku, lakini wengine hawana haja na mashairi.
Naam.
Kwa hivyo leo nikipata riziki, kesho nikikosa, ndio namna ya ninavyofaidika na mashairi. Kwa hivyo yananipa kipato, alhamdulillah.
Naam. Na kama unavyosema Mwagarashi kwamba ni kitu cha msimu. Je, kuna kitu ambacho unajishughulisha nacho mbali na ushairi?
Vipo vingi na lazima nijishughulishe, ama kwa mshairi yoyote lazima awe na njia zingine za kuitafuta riziki.
Naam.
Unajua huwezi shikilia sehemu moja ukasema hii ndiyo niko nayo na nitakufa nayo.
Ukategemea moja.
Lazima utajitafutia njia zingine. Kukikwama huku, basi huku kunaniletea kitu. Kwa hivyo njia zipo
Naam. Na kitu unachofanya labda kina ushirika fulani na ushairi.
mkubwa mno. Nikizungumza hivyo ni kwamba mimi sasa hivi ni kama trainer wa sauti katika studio ya mziki ya Kwale.
Naam.
Pale ni mashairi, pale ni uimbaji, pale ni utunzi. Unakuja na wimbo wako na uangalia na utunga vizuri na urekebisha sauti, wanaita melody, tunakurekodisha. Kwa hivyo ni yale yale mashairi. Kwa hivyo bado niko kwenye ile ile sanaa, kwa sababu wimbo unaanza shairi. Mfano, nimulika malikia nikupe undani wangu, moyoni ninaumia tahabani ghali yangu. Ni lile lile shairi lenye mizani na vina, lakini katika uimbaji imekuwa wimbo.
Yaani sauti yako inakaa kama pia unaweza kuimba, na linganisha sauti yako na kina wasanii wakubwa sana hapa mkoa wa Pwani, kina Maulidi Juma.
Naam.
Je, ushawahi kufikiria kuimba ama ni kitu ambacho ushawahi kujaribu kufanya?
Ni kitu ambacho nakifanya. Nilijaribu nikaendelea. Mwenyezi Mungu akikupatia kipaji ana sababu zake, na huijui kesho yake ikoje, hujui riziki yako inatoka na wapi.
Naam. Naam.
Kama tulivyozungumza awali Fahima, kwamba nikiwa na hii bado najishughulisha na zinginezo.
Mambo mengine.
Kwa hivyo kwa kuwa natunga shairi na shairi bado ni wimbo, nimeanza kuimba na naimba, na nyimbo zipo katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook na kila mahali ambazo mimi nimeimba. Naam.
Naam. Na wanaoghani mashairi hivi sasa wamekuwa wengi sana. Ukiangalia kuna paka watoto wadogo, kuna wazee. Je, kitu gani ambacho unakifanya kwa utofauti kidogo kujieka, kuendelea kukaa katika laini ile ama kuendelea kukaa kwenye game wa mambo wanasema?
Uhalisia. Nikizungumzia uhalisia, wengi wa sisi vijana ama wengi wa sisi wasanii tunapenda sana kuiga. Kwa hivyo mimi kuliepuka mchanganyiko, kwa sababu waghani ni wengi, nimeweka uhalisia.
Naam.
Mfano, tuko na sauti ambayo imebuniwa na mzee ya kughani. Hii sauti hakuna mwingine anayeitambua vizuri kuliko sisi wenyewe tulioibuni.
Naam.
Sauti ninavyokuwa nayo, nilivyoinuka nayo inabadilika, kwa sababu mwanadamu kadri unavyokuwa basi na mwili unazidi kubadilika.
Unabadilika. Naam.
Lakini kuna hali ambayo mimi nikilighani shairi, hata kama hujaniona wewe utasema huyo ni Mwagarashi.
Naam.
Na kuna mwingine unamfahamu, mfano unajua huyu ni Mwagarashi, lakini anaweza kuwa anasoma hapo nje, na usiwe na imani ukawa na shaka kwamba huyo ni Mwagarashi ama si. Kwa hivyo mimi nimejiwekea uhalisia wa kwamba ninavyoinuka navyo, ninavyojitengenezea sauti naiweka vile vile ulivyoizoea, kiasi kwamba ukija nisikia Nairobi unaweza sema huyu ni Mwagarashi.
Naam.
Ile igaiga ndiyo ambayo inapotea, igaiga ndiyo ambayo inapoteza.
Naam.
Kwa hivyo mimi nimeiweka kando kidogo, naboresha kwa sababu ni kawaida kwa msanii, lakini nahakikisha sipotezi uhalisia.
Una uhalisia wako. Naam. Naam.
Yani nikisikika na ghani, basi mtu anajua huyo ni Mwagarashi. Naam,
Naam. Je, jamii ya Kwale kule nyumbani wanapokea vipi ushairi? Je, ni katika wateja wako wakubwa, je, wanatoka nyumbani ama wanatoka nje ya nyumbani?
kawaida sana. Yani jamii ya Kwale kuizungumzia, Jinsi inavyopokea ushairi ni kawaida sana, na natumia lugha hii ya kawaida sana kwa sababu washairi ni wengi mno Kwale. Yaani naweza sema labda ndiko yanakoinukia ama alikoinukia.
Naam.
Nyumba hii ina mshairi, nyumba ile ina mshairi, alafu ni vitu ambavyo vimezoeleka popote.
Naam. Na ni vile vile watu wanapenda jambo hili.
Kama jambo limezoeleka ni kitu cha kawaida. Sasa kadri siku zinavyokwenda kile kitu hakitokuwa na umuhimu fulani sana, yani hakiwi kipya sana.
Naam. Naam, kitakuwa na mazoea. Naam, naam.
Kwa hivyo wateja wapo nyumbani, wateja wapo nyumbani, lakini kando zaidi kwa wale wenye kutaka kujua ushairi na nini, ndiyo zaidi ya ziada.
Naam.
Naam.
Naam. Na je, kuna tofauti ya kughani mashairi na kukariri mashairi? Kuna watu wamekuwa wakileta utata ama tofauti katika mambo hao mawili.
Fahima, kughani na kukariri ni tofauti ambayo ipo wazi na ni kubwa. Kughani ni kuimba kwa lugha nyepesi.
Naam.
Unajua ushairi ni lugha ya mafumbo. Mtu akisikia kughani atajiuliza kwani kughani ni kufanya nini? Kughani ni kuimba, ile kupeleka mawimbi ya sauti.
Naam.
Nazitoa shukurani kwa Mola wangu Mwenyezi. Hii ni kughani, nimeimba. Nazitoa shukurani kwa Mola wangu Mwenyezi kumleta duniani huyu mamangu mzazi. Huku ni kukariri.
Naam. Kwa hivyo kukariri kuko serious kidogo.
Kukariri ni kuimba, hakuko serious, lakini ni kuzungumza.
Hakuna mahadhi ya kupenda na.
Hakuna mahadhi, hakuna kuimba. Kwa hivyo kughani ni kuimba, lakini kukariri ni mazungumzo kama mazungumzo mengine, lakini ya aina yake. Naam.
Kuna shairi ambazo hutungwa mbalimbali. Je, unaona kwamba ushairi mtu anaweza kufaa kuzingatia nini kuhakikisha kwamba shairi lake linakuwa bora zaidi, ama vitu gani ambapo hatafanya shairi lake halitakuwa bora zaidi?
Swali hili litaliweka katika mazingira tofauti. Ikiwa katika sheria jinsi shairi linavyofaa kuwa lina vitu vingi mno, lakini vichache ambavyo huwa vinazingatiwa kwa haraka, kuna vina, kuna mizani, mishororo, kibwagizo na kiishio na mtiririko.
Naam.
Vina ni zile silabi za kati. Kwa mfano, majina yangu kamili ni Hamadi Mwagarashi. Garashi ni la asili, Hamadi ndo wakilishi, shi na li ni vina, vinaangaziwa ili kuleta utamu na ladha fulani. Ndivyo shairi lilivyo.
Naam.
Mizani ni idadi ya silabi katika mshororo mmoja. Mfano, mshororo unafaa kuwa na silabi 16, kipande kiko na 8, kipande kiko na 8. Katika mtiririko ni jinsi unavyoteremsha hoja zako katika mada ulioichagua. Haya yote ni mambo ambayo ni baadhi ya mambo ambayo mtu anafaa kuyazingatia katika utunzi wake wa shairi. Lakini katika mazingira tofauti, kama nilivyotangulia kukwambia, unatizama sherehe ama shughuli yenyewe unayoitungia.
Naam.
Mfano, unaenda kufanya shairi la siasa, pale kuna mhemko fulani, watu vurugu kadhalika, hivi na hivi, ndio wamekaa na kusikiliza, lakini haihitaji sheria sana, kwa sababu si shairi la muhimu ambalo labda hapana, unacheza na hadhira.
Naam.
Kwa hivyo unaweza zidisha vina kutokamana na uzoefu wako, unaweza changanya lugha, vitu kama hivyo, kutegemea na taswira ilivyo, inahitaji nini, hadhira inataka nini, unatengeneza kama ni mambo ambayo ukiyafuatilia basi huenda yakakusaidia.
Naam. Naam. Na vipi kuhusu mishororo? Utasikia kuna tathlitha, kuna tarbia. Hivi je, lazima kila shairi liweze kuwa na mishororo sawa ama unaweza kuvunja sheria za ushairi wakati mwingine katika hali ya mishororo?
Ipo tofauti kwa vile ambavyo utakuwa unahitaji wewe kama mshairi ama kama mtunzi, kwa sababu yapo mashairi aina nyingi sana, na tukizungumzia mishororo, mishororo peke yake inajenga aina tofauti za mashairi.
Naam. Naam.
Kuna shairi la mishororo mitatu, kuna shairi la mishororo minne.
Naam.
Kwa hivyo ukiamua ni mishororo minne ili ni tarbia, itabidi umeenda minne.
Naam.
Ukiamua ni mitano ni takhmisa, itabidi umeenda mitano. Kwa hivyo mishororo ndilo shairi.
Kwa sababu mishororo ni sentensi. Sema inaitwa mshororo kwa sababu ipo katika shairi na ina mpangilio maalum, vina, mizani na kadhalika. Zikiwa nne ni taribia, zikiwa tatu ni tathlitha, zikiwa tano tahmisa, zikiwa sita tasdisa na kadhalika kadhalika kadhalika.
Na vile vile pia nafahamu kwamba kuna uhuru katika ushairi, kwamba mshairi anaweza kuamua tu leo anakoroga shairi vipi kuhusu uhuru wa ushairi
Uhuru huu ndipo pale nikakutajia mazingira katika kuwasilisha shairi.
kulingana na hadhira.
Naam, hapa ndipo unapopata uhuru sasa.
Naam. Mhm.
Kuna shairi arudhi, ni shairi ambalo linafuata sheria zinazohitajika, alafu uhuru limewekwa kwa ajili hiyo sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani hapa hakuna vina, ukitaka sawa, usipotaka hakuna mizani.
Naam.
We kama umeona ujumbe wangu utafika namna hii, wewe tembea tu.
Mhm.
Kwa hivyo ni kwa ajili ya shughuli kama hizo sasa.
Naam.
Hapo uhuru ndo linaweza kutumika, lakini kwenye sheria ni arudhi lenye vina sawa, lenye mizani sawa.
Kutumika. Ni arudhi.
Kama umeamua ni mishororo minne, mishororo minne, mtiririko unaeleweka.
Mhm.
Kama umeanza kwa mfano, mti huanza mbegu kupandwa, ikanyunyiziwa maji ama shimo kuchimbwa, kaekwa mbegu, ndo mtiririko wenyewe, step by step.
Mhm. Mhm. Na mwingine anaweza kuanzia juu akaja chini. Mhm. Ndio hiyo huru sasa.
Ehe, naam.
Naam, ama kweli leo nitaweza kufahamu mengi kuhusu ushairi. Na naamini kwamba ushairi ni kitengo katika silabasi ya wanafunzi vile vile katika shule za msingi na vile vile katika shule za upili.
Amin.
Na wanafunzi wengi wamekuwa wakichukia sana kitengo hicho na kukiona kwamba ni kigumu. Je, wewe kama Malenga unaona kwamba ni kitengo cha kujizolea maksi nyingi ama alama nyingi, ama unaona kwamba tunafaa kuwa, unawaambia nini wanafunzi ambao hawapendi kabisa kitengo kile cha ushairi?
Fahima, chochote ambacho unahitaji kukijua lazima ukitilie bidii na ukipende.
Naam. Kweli.
Ikiwa sipendi hisabati na sitaki kuifuatilia hisabati, siwezi ijua hisabati.
Mhm. Naam.
Lakini ikiwa sijui hisabati, lakini najitahidi kuunganisha moja na moja nipate mbili, kesho niongeze moja na moja nipate mbili, itanijia.
Mhm. Naam.
Ni mazoea, ni somo kama somo lingine, ama ni kifungu katika somo la Kiswahili ambacho mimi nina imani ni alama za bure, ni burudani.
Mhm. Naam. Naam.
Ukiwa umejizoesha kwamba unayasoma mashairi mara kwa mara, mfano mimi nitamshauri mwanafunzi kwamba ili kupata alama zote ajizoeshe kuyasoma mashairi tofauti mara kwa mara.
Kwa mara. Mhm.
Kuna mashairi yenye maana fiche ya kimafumbo na kuna mashairi mepesi.
Naam.
Ajitahidi kuyasoma yote haya, kisha akiweka mazoea ya kuyasoma aje asome sheria labda tano tu za ushairi nyepesi. Akizisoma kila shairi ambalo atakuwa analipitia kila siku, mathalan awe analiangalia shairi hili katika sheria nilizosoma liko wapi, liko vipi.
Mhm. Naam. Mhm.
Amini akienda hivyo wiki mbili, wiki tatu, kesho akiletwa shairi akiambiwa alichambue, atakuwa na uzoefu. Ni sawa na nyumbani anayetaka kujua kughani mashairi, si ndio?
Mhm.
Huyu mtu akiwa na mazoea ya kusikiza sauti za wengine, akiwa na mazoea ya kusoma mashairi, akiwa mazoea ya kufuatiza mashairi, utamkuta hata akiosha vyombo atakumbuka shairi la Mwagarashi. Nazitoa shukurani kwa Mola wangu Mwenyezi, Saidi niletee sabuni, vile vile pole pole pole, kesho anakuta kama ni sauti imekuja yenyewe, kama ni utunzi umejileta wenyewe, kwa sababu umejenga urafiki, mapenzi na juhudi kwa kile ambacho unakihitaji.
Mhm. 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 Na mimi hapo ningeongezea kwamba hawa walimu wangeweza kuchukua watu kama nyinyi kwenda pale ikawa kama uhalisia fulani. Labda mwanafunzi vile anaona mishororo, vina, anaona mambo magumu, lakini akisikia Mwagarashi anavyotoa sauti yake ya kinanda pale anaweza kuelewa zaidi.
Hazitiliwi mkazo kwa sababu zipo nyakati ambazo huwa wanashindana wanafunzi, lakini ni msimu kwa msimu, hayatiliwi mkazo.
Mhm. Naam, wanafunzi. Mhm.
Unajua linachukuliwa kama tulivyosema somo kama somo lingine, unaona.
Naam. Somo kama somo, naam.
Lakini ingelikuwa inachukuliwa kwamba ni fani ambayo ina taswira tofauti kwa masomo mengine, na imani kwa burudani ya ushairi hakuna mtu angekosa hakuna mtu angekosa kupenda, na hakuna mtu angekosa kupata 10 katika 30, hakuna.
Mhm. Ya ushairi. Angeweza kuchukia. Mhm. Naam. Shukran sana. Je, unadhani kwamba ushairi unadumisha mila na tamaduni za wakazi wa Afrika ama vile vile hapa pwani, tukizingatia kwamba watu wengi wanaghani mashairi ya Kiswahili na vile vile wanatumia maneno mazuri? Unadhani inahusiana na kudumisha mila na tamaduni zetu?
Tena njia kubwa mojawapo ambayo inatusaidia sisi wa pwani kudumisha tamaduni, lugha yetu ni ushairi, kwa sababu ushairi unajua unajenga taswira fulani ambayo imebaki vile vile kutoka yatoke mpaka sasa hivi.
Naam. Naam.
Unajua kuna uboreshaji wa kawaida, lakini tukirudi katika uhalisia wa sheria za kishairi, shairi liko vile vile kutoka lilivyoletwa mpaka. Nikisema liko vile vile wazee wetu walivyolifanya, sisi tunafuata hivyo. Lugha inayotumika katika shairi la sheria na shairi ambalo linahitajika liende kwa mada vizuri, shairi ambalo linaleta maana vizuri, utakuta ni lugha ambayo imekagua maadili, ina maneno fulani ya Kiswahili ambayo mtu wa nje atataka kuyajua, lakini ni maneno ya asili.
Ya Kiswahili.
Kwa hivyo inaitambulisha lugha. Mashairi yanaitambulisha lugha ya pwani kwa sehemu tofauti, na kwa sababu ni lugha tamu na inaenda kwa vizuri, wapo wengi wanatamani kukisoma Kiswahili ama wanakisoma Kiswahili kwa sababu ya mashairi.
Mashairi.
Na Kiswahili sisi Mombasa tunaweza sema ni chetu, wa pwani ni chetu.
Naam.
Kwa hivyo kwa mtu wa nje kutaka kukijua Kiswahili kupitia shairi, basi tumeinua mila yetu, tumeikuza desturi yetu na tumelinda utamaduni wetu pale ulipo, mpaka kuwavutia wengi kuja. Na wanakuja, lakini wanakuja kwa sababu tuko na sheria, wanakisoma kwa sababu wamekisikia, watafuata vile walivyokisikia. Kwa hivyo mila yetu inakuwa pale pale.
Walivyokisikia imeendelea kubakia pale pale, na vile vile tunaweza sema kwamba inadumisha nidhamu, kwa sababu ukiangalia kwamba tunatumia lugha fiche sana katika ushairi. Labda kuna kitu ambacho labda siku msima tusi, mtu anaweza kutumia neno ambalo labda si zuri, lakini katika ushairi likafichwa, lakini mwenye kuelewa, kama wanavyosema Waswahili wanaelewana wenyewe, unaelewa kwamba huyu anamaanisha kitu fulani, lakini ameamua kutumia lugha.
Hey, unatumia kinyume na kile unachomaanisha, lakini ni hicho hicho ambacho unataka mtu aelewe. Kwa hivyo maadili pale yamelindwa. Unaona, maadili yamelindwa. Unajua mimi naweza taka kukutusi Fahima, mfano wa maneno asha kumsema tusi, lakini nikatumia ama kukushauri kitu ambacho unakifanya ni kibaya, tutumie hapo.
Naam.
Lakini jinsi ninavyokushauri mimi naweza jihusisha mimi. Kwa mfano, juzi na jana garashi nilimweka kando mbuzi, nkaanza tafuna nyasi nikajitia maradhi. Mimi hino sarakasi nasema tena ni basi. Na kuhusia wewe uache kula nyasi, mimi sili, lakini kwa sababu nimejiunganisha pale utacheka, maana utasema huyu jamaa anajizungumzia mwenyewe, lakini ujumbe umekufikia. Maswala kama haya.
Naam. Je, unadhani kwamba ushairi umeweza kukufikisha kiwango ambacho umeweza kupokea tuzo zozote? Labda kuanzia uanze, umeweza kupokea tuzo gani za ushairi na ni wakati gani?
Alhamdulillah, nimeweza kupokea tuzo kadhaa. Sijafikia mataifa kimataifa, lakini ndani ya Kenya alhamdulillah, tuzo kuu ambayo naweza anza nayo kukueleza ni tuzo ya kuwa mshairi bora, mghani bora Kenya nzima.
Naam.
Hii tuzo alhamdulillah niko nayo, nimezawadiwa nafikiri mwaka 2021 kama sikosei. Ilifanyika masuala ya mziki, mashairi na kadhalika yanayofanyika kila mwaka Kenya. Mwisho wa ushindani ukafanyika Mama Ngina Mombasa. Pale niliibuka kwanza, nipo na tuzo hii, na tuzo zingine ni za mashindano ya ndani ya nchi, mashindano ya ndani ya Kenya ambayo nafikiri kwa kuzihesabu kwa haraka haraka zipo tuzo 5 kwa uchache wa kuhesabu. Naam.
Naam. Je, kuna wale watu ambao wanaona kwamba ushairi ni jambo la wazee ama ni kitu ambacho kimekuwa kikifanywa na wazee, na nikiangalia kwamba we ni kijana ambaye unaibuka hivi sasa, unawashauri vipi vijana ambao wanaona fani hii ni ya wazee pekee?
Waeke kando hiyo taswira, waeke kando hiyo fikira, kwa sababu ushairi ni sanaa. Ushairi ni fani ambayo inatutengenezea mambo mengi katika jamii yetu. Kitu chochote ambacho kinainyoosha jamii, hiki ni kitu cha kila mtu. Kitu chochote ambacho kinaijenga jamii, kinalinda maadili, mila zetu na desturi, hiki ni kitu cha kila mtu. Tujenge mapenzi katika hili jambo.
Ndiyo wanasema ni la wazee kwa sababu lilikuwa likifanywa na wazee.
Naam.
Hapo nyuma vijana walikuwa hawajishughulishi sana, lakini kwa muda huu wale wazee nao wanahitaji sisi tushikilie hili, ni kama urithi, sisi inabidi tuliendeleze mbele.
Naam. Naam.
Unaona, wazee wanaondoka, wazee wanaondoka, tunaobaki ni sisi vijana. Ni tulinde mila yetu, tusiache mila iondoke na mzee, sisi tukaishi tu, kwa sababu ni kitu kilichokuwa na mzee, lakini kilikuwa kinatutengenezea uzuri fulani.
Naam.
Mbona tuache uzuri uondoke? Lazima tuulinde na tuufuate. Si la wazee shairi, ni la kila rika.
Naam, naarifiwa kwamba muda umeweza kutupa kisogo. Tukimalizia malizia, je, unaona kwamba ushairi mtu akitaka kutungiwa shairi lake pale nyumbani ama anataka kutungiwa shairi yake katika sherehe yake, je, wanakupata vipi katika mitandao yako ya kijamii na vile vile kupitia simu yako?
Mitandao ya kijamii nipo YouTube, nipo TikTok, nipo Facebook, nipo Instagram, kote huko utanipata kwa jina Hamadi Mwagarashi. Popote YouTube, Facebook, popote utanipata Hamadi Mwagarashi. Lakini kwa laini ya moja kwa moja nambari ya simu ni, kama naruhusika kutaja, ni 0740733940.
Naam.
Kwa washairi wanaopenda kusikiliza vizuri ni 0740733940 mwisho namba ndongeo wenzangu. Piga muda nipata hizo. Ndizo sehemu kama hiyo nilivyohitaji.
Naam, na kweli Hamadi Mwagarashi ameweza kutupatia tabasamu katika eneo hili na kuweza kusambaza harufu nzuri tu ya ushairi, na vile vile tutaweza kunukia mashairi matamu, na vile vile nimeweza kuzoea hizo mashairi zake, naweza kufurahia sana. Labda niseme tu kwamba nimeamini kwamba kila kinachoelea kimeundwa, mtazamaji, na Mwagarashi ameundwa na ni mahiri sana katika fani hii. Mtazamaji, tumekuwa naye hodari mghani wa mashairi Hamadi Mwagarashi. Mimi na wewe tutapatana tena hapa hapa wiki ijayo panapo majaliwa. Kwa sasa na kuregesha katika studio zetu za Nairobi, kwako Rashid Mwamkondo, kumradhi.